Mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa chaneli yetu, kama kawaida yetu sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani. Leo bana tumepata nafasi ya kumtembelea dada Latifa, kujua hali yake anaendeleaje, lakini Waswahili wanasema God is good. Kidogo tunaona alhamdulillah mwenyewe ana taarifa njema ambayo anaweza kutuambia na akawaambia nanyi watazamaji mkajua anaendeleaje. Twende tumsikilize. Dada, habari ya saizi?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Nikifanya hivi unamaanisha nini?
Moja.
Ha? Moja. Bana, hatujui tukaongee naye vizuri zaidi. Latifa, vipi hali yako saizi? Kidogo unaweza kutuelezea unaendeleaje?
Kwa kweli ni changamoto. Ni changamoto sana. Nilikotoka na hapa jinsi sasa hivi nilivyo na ninavyojisikia. Kusema ukweli, acheni Mungu aitwe Mungu. Au hakuna linaloshindikana chini ya jua. Kama nilivyowaambia siku zile na mjomba wangu mwingine ambaye yuko huko ni wale ambaye nilikuwa natakiwa nipelekwe, kweli nilienda, nimeshughulikiwa, so siri na hali nzuri sasa hivi. Japokuwa sijaona yenyewe vile yenyewe vizuri kabisa, lakini angalau.
Kwa hiyo unataka kumaanisha saizi uwezo wa kuona unao?
Naona japokuwa sio kiivo, ila kwa mbali jua likinipiga ndo naumia.
Ina maana kwamba mtu akiwa mbali huwezi kumuona.
Akiwa mbali siwezi kumuona, ila akisogelea karibu kama hivi ninavyowaona nyie hivi, nawaona kwa njia nyepesi.
Sisi tupo wangapi hapa?
Wawili.
Wawili. Bana mtazamaji, dada yetu anaona bana, anaona. Anyway, kule ulipopelekwa ilikuwa kuwaje safari yenu mpaka mnafika huko kwenda kutibiwa?
Kwa kweli kama nilivyowaambia siku zile, maana binadamu wanaongea mengi sana kuhusiana na mimi Latifa, kwamba oh, sijui mimi nina mdomo acha nikute, lakini kumbukeni na mimi ni binadamu, na mimi ni mtoto, nimezaliwa na wazazi. Kwa hiyo kama ilivyo wazazi wangu hawajakubali na hili swala, wameliingilia kati, ndo wamenipeleka huko kijijini, nimetibiwa angalau sasa hivi naona. Japokuwa kwa karibu, kwa mbali bado, ila namshukuru Mungu maana nilikuwa sioni kabisa, macho yalikuwa tayari yameshaziba. Yaani kwa kweli naamini kweli uchawi upo. Yaani nilikuwaga siamini, ila kweli uchawi upo.
Lakini kipindi unapewa matibabu, kuna sababu zozote ulizoambiwa ambazo zimesababisha wewe mpaka ukaamua kupigwa upofu au wewe ulitibiwa tu?
Yaani sababu nilizoambiwa mimi kwamba kuna watu, japokuwa sikutajiwa, ila kwa kufafanuzi, unajua mtaalamu anapokuambia jambo hawezi kukwambia moja kwa moja, ila na maadui. Maadui nilokuwa nao wanachuki na mimi kwamba mimi nimeingia kwenye familia ya watu afu nikajikuta mimi ni mtu ambaye na mdomo, najikuta mimi yani familia naimiliki, na wao hawakuwa wanalitaka hilo. Kwa hiyo wameamua kufanya hivi kwa dhamira yao wenyewe wanaoijua wao.
Kuona wewe mwenyewe unakiri kwamba umewaingilia katika familia yao.
Mimi siwezi kusema nimewaingilia kwa sababu mimi ile pale ni familia yangu na ni maisha yangu, kwa sababu naishi na mume wangu. Ila wao ndo wanaingilia maisha yangu. Kwa hiyo nilivyokuwa nataka kuwarekebisha au kuwaelewesha, ndo haya yote labda yametokea, au nimeonekana labda sina nidhamu, ndo hivyo. Lakini mimi nina nidhamu na ninawaheshimu, isipokuwa wao wamenichukulia labda vingine na roho zao mbaya.
Na wao wenyewe wamepata taarifa kuwa hali yako saizi ipo hivi,
Kwa kweli bado taarifa hawajapata, kwa sababu mimi nilienda ilikuwa majuzi.
umewaficha?
Nimeenda nikajuzi ile ni majuzi yake nikashughulikiwa, ilikuwa siku ya Jumanne, Jumatano nikashughulikiwa, Alhamisi tukapanda gari kugeuza huku, ambao nimefika huku usiku. Kwa leo nilipowasikia mnapita kama kawaida yenu, nikasema hata ngoja niwaite, kwa sababu matendo yote ninayofanyiwa, kwa sababu na nyie mna mambo ya udaku udaku, nikasema bora tu niwaite ili mradi munione kwamba na mimi na unafuu, mjue kabisa nimepata nafuu.
Lakini mjomba mwenyewe yupo wapi? Maana tumeona upo mwenyewe katika haya mahangaiko, mjomba anakuwa anaonekana anapotea, anaonekana anapotea. Nini sababu ya mjomba kuonekana na kutokuonekana kwa muda? Na wakati yeye ndio anayekupambania mpaka hali yako inakuwa hivi.
Mjomba yupo, ila isipokuwa mjomba ana kazi zake kama inavyoonekana. Mjomba ana kazi zake, kwa hawezi kukaa muda wote akawa ananiangalia mimi, hapana. Kwa kuwa mimi kashanipa tiba na anaendelea na tiba, anaendelea na mambo yake mengine.
Kwa hiyo tunaweza tukasema kuwa bado upo karibu sana na mjomba.
Mjomba niko naye karibu kwa kweli, siwezi kumwacha.
Sasa labda tukuulize swali la mwisho kabla hatujaondoka. Ni tahadhari zipi ambazo mjomba amekupatia kwamba au kule ulikoenda umepewa tahadhari zipi labda?
Yaani nadhani mnanifahamu Latifa jinsi nilivyo. Yaani mpaka nimepoa, mpaka niko hivi, na mambo yangu bado nayafanya na sijayamaliza. Si mnanielewa? Na mambo yangu nayafanya bado sijayamaliza. Wote walionifanyia sana sana Batuli. Sitaki kuongea sana. Sijui kuifuatacho ni nini.
Kwamba bado tena unataka kuwasha moto?
Kwa kweli moto lazima nitauwasha. Yaani moto haujaishia hapa. Najijua kabisa na siwezi kuvumilia. Kwa haya walionifanyia lazima nitayarudisha. Siwezi kuvumilia na wala siwezi kuwasamehe kwa hili.
Angalia tena watakurudisha kule tena waanze kulalamika tena.
Mimi ndo nakwambia, yani naongea najiamini. Yaani naongea huko nilikotoka najua mwenyewe na Mungu wangu. Ila nasema Batuli, haya ulionifanyia sintokubali. Lazima nitayajibu. Siwezi kukubali kwa kweli.
Da, bana, Latifa tulijua haya yatatokea bana. Latifa hujai kupoa. Kwa nini usipoe sasa ukaachana haya mambo kabisa ukaendelea na mambo yako? Kama ni mmeo Alex, kwa nini usishauriane naye bana, tuhame twende tukaishi maisha ya mbali na hapa nyumbani? Kwa nini usifanye hivyo kuliko kusumbuana na akina Batuli?
Na kwa nini tuhame tukimbie nyumba yetu kwa sababu ya watu? Yaani kuhama sio swala la kawaida. Yaani mimi nihame hapa niende nikapange na kati nyumba ni yetu? Sio kweli. Yaani kitakachojiri sasa hivi ni mashambulizi tu. Tutashambuliana basi, mwafaka upatikane, kila mtu ijulikane kwamba nani bingwa. Sababu imeshakuwa sasa ni tatizo. Kwamba mimi kunifanyia matatizo kama haya, unajua ni matatizo makubwa, bora hata mtu akufanyie uwe hata kiziwi, lakini sio macho. Ina maana mpaka mtu anakupofoa macho na kuwa uoni, ina maana hili ni tatizo kubwa sana, nilikokuwa naelekea mimi sipo. Kwa hiyo mimi nimesema siwezi kukubali kwenye hili kwa kweli. Lazima nitajibu tu.
Okay, Latifa, sisi tunaomba tuondoke bana. Ni nani aliyokuja kukusalimia hapa nyumbani tofauti na sisi? Kuna mwingine ndugu au rafiki aliyokuja kukusalimia?
Kwa kweli ndugu zangu mimi nasema ndo kwa karibu sana ambao ndo ninao mpaka dakika hii. Hapa alikuja shangazi na yule mtoto wa shangazi ndo niko naye. Mjomba alivyonirudisha, alipofika akaondoka. Hapa natarajia ugeni siku mbili hizi wa mama yangu au baba anaweza akaja.
Okay, poa, sisi tunaondoka bana. Kila lenye heri kwako, ugua pole.
Basi inshallah.